Masale Sengerema, diwani wa kata ya Iselamagazi. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa awamu 7. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea, lakini mimi nimevunja rekodi. Lakini rekodi nyingine, mimi nimeng'atuka, kwa maana sikugombea, jambo ambalo ni gumu sana kwa wanasiasa. Alikuwa Mwalimu Nyerere, lakini nadhani na mimi pia nimeng'atuka nafasi hii, na nishukuru sana kwa sababu anayechukua nafasi hii ni rafiki yangu sana, Mheshimiwa Nico. Na mimi ndio nilimpendekeza kwa sababu nilimpigia simu hii nikiwa Nairobi, kwa sababu ya sababu naomba uchukue fomu ya umakamu Mheshimiwa Nico, na kwa bahati nzuri sana yeye ndio nadhani anaelekea kwenda kuwa makamu mwenyekiti. Niseme tu ndugu zangu, Mheshimiwa mwenyekiti, nikushukuru sana kwa ushirikiano ulioonyesha kwangu kwa miaka 7 hii. Na niseme kwamba kama mtahitaji ushauri wangu nipo, lakini kwa sababu ushauri huwezi ukalazimisha watu wa kuomba ushauri. Na niseme tu kwamba tuko pamoja, mimi ninarudi kwenye benchi la ufundi kule. Kwa hiyo sasa hata hoja zangu ambazo zilikuwa zimejificha, maana unapokuwa hapa kuzungumza sana ni ngumu, ninarudi kule. Kwa hiyo lakini msiwe na wasiwasi, hoja zangu zitakuwa tu za kawaida sana. Baada ya kusema hayo, naomba kujiuzuru rasmi. Ninang'atuka nafasi hii, kwa hiyo ninarudi back bench.
Lakini kwa sababu ameng'atuka, ameamua mwenyewe kwamba sichukui fomu, ni jambo la hekima na busara na ni jambo la kuigwa. Nikupongeze sana Mheshimiwa Isaac.
Kuna ajenda ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti, lakini pia na uundaji wa kamati. Najua na kwenye kamati na kwenyewe kunakuwa na uchaguzi wa kupata kiongozi wa kuongoza kamati. Mimi niwatakie kila la heri. Leo tuna uchaguzi ambao wakati mwingine husema ni uchaguzi ambao tunaenda kushindanisha vyama vingi. Ina maana vyama vingi aliyeko hapa tumeona kwenye kabrasha anaitwa hapana. Sasa sisi kama viongozi wa chama hatutategemea kumuona hapana ambaye ni sawa na chama kingi amepata kura. Tutaangalia sana huyu hapana yuko wapi, na tukitambua kwamba hapa viongozi wote tuliomo au baraza lote kwa ujumla ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tutashangaa kama tutaona kura ya hapana. Ina maana utajua kabisa baraza hili kuna kiongozi ambaye tunaenda naye ambaye sio wa chama chetu. Kwa hiyo tusije kudhalilisha chama. Tumeshakubaliana kule tukipanga wa kutuwakilisha na ambaye leo atapigiwa kura. Kwa hiyo niwaombe tu waangalizi waangalifu, waheshimiwa diwani ndio mnahusika katika zoezi hili.
Barua hii ni ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Imeandikwa na katibu wa CCM wilaya ya Shinyanga vijijini kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Yahusu kuwasilisha jina la mgombea makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Uhusike na mada tajwa hapo juu. Ninakutumia jina la mgombea makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya ya Shinyanga vijijini. Mgombea huyu anaitwa ndugu Nicodemus Luhende Simon ambaye amechaguliwa na madiwani wenzake kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Ni imani yetu kuwa utapokea barua hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ndugu mwenyekiti, kama barua ilivyosomeka, nimegombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri hii ya Shinyanga DC. Ninao uzoefu mkubwa katika nafasi hii, kwani nimekuwa mwenyekiti wa kamati za kudumu kwa muda usiopungua miaka 8, na kwa bahati nzuri sana aliyeng'atuka alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi kupitia yeye. Niwahakikishie sitawaangusha katika nafasi hii. Ndugu zangu, niwaombe sana muniamini, munipe kura zote za ndio ili niweze kumudu na mnipe faraja katika nafasi hii kubwa ya kuwa makamu wa halmashauri yetu ya Shinyanga.
Wanaomba kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Haya ni matokeo ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2022. Jina la mgombea lilikuwa ni Luhende Nicodemus Simon. Idadi ya wapiga kura ilikuwa 32. Idadi ya kura halali zilikuwa 32. Kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura za ndio zilikuwa 32. Na idadi ya kura za hapana zilikuwa 0, na jina la mshindi Ni Luhende Nicodemus Simon.